Wale washtakiwa tujione pale pembeni eh? Wote kuna neno tuongee kidogo. Kwa 12 yalikuja kwa ajili ya usomaji wa hoja za awali, ambapo mheshimiwa anaendesha shauri hili hayupo kwa siku ya leo, hivyo ameweza kuahirishwa. Lakini vile vile tulieleza mahakama juu ya kuwakumbusha wenzetu wa vyombo vya habari kutorekodi kwa njia ya kielektroniki au vinasa sauti ama kamera mwenendo unaoendelea ndani ya mahakama, kwa kuwa kuna video ambayo inazagaa huko kwenye mitandao ya kijamii ya mteja wangu ikimuonyesha akiwa katikati ya mwenendo wa mahakama, kitu ambacho ni kinyume na maadili ya mahakama.
Mheshimiwa Wakili, tunaona uliomba mahakama imruhusu mheshimiwa akae kwa madai kwamba ana maumivu ya mguu. Labda hali imekuwa.
Ni kweli mshtakiwa namba 1 Diana Edward Bundala alimaarufu kama Mfalme Zumaridi kwa sasa ana changamoto ya mguu wake mmoja ambapo ulisababishwa na purukushani wakati wa ukamataji, aliweza kujeruhiwa, hivyo ana changamoto hiyo na hawezi kusimama kwa muda mrefu. Na nyinyi wenyewe mmeona baadhi ya sehemu ya mwili wake ambazo zinaonekana amekuwa na makovu ambayo mengine ni mabichi.
Na vipi kwa upande wa wale wanaendelea kupatiwa matibabu?
Mshtakiwa namba 38 Mariam Joseph, yeye bado anaendelea na upasuaji na amelazwa hospitali ya Bugando. Wengine wanaendelea na dressing za kawaida kwa maana usafirishaji wa majeraha katika hospitali mbalimbali.
Labda unaweza ukatukumbusha tu kwa mtu ambaye ni mtumishi na ameshtakiwa, kuhudhuria kwake mahakamani, kitu gani ambavyo vinaweza vikasababisha akahudhuria mahakamani au asihudhurie mahakamani?
Hilo siwezi kulizungumzia.
Pengine labda ni wangapi ambao leo wametolewa dhamana na wangapi ambao wamerudi?
Mpaka sasa. Wamebaki wangapi?
Mpaka sasa washtakiwa ambao bado wapo mahabusu ambao dhamana zao ziko wazi ni 7, ila mshtakiwa mmoja dhamana yake kwa kosa ambalo linamkabili namba 10, yeye hana dhamana. Kwa ujumla washtakiwa 8 bado wapo.
Na ambao wametoka ni wangapi?
Sasa hapo utatoa.
Ah, okay.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.